Naam, Jumapili njema mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umeshinda vyema na karibu sana kwenye taarifa zetu za Mwanga wa Ebru jioni ya leo. Na mtazamaji, kitendawili kizima kuhusiana na swala la ukame kimezidi kuteguliwa katika sehemu mbalimbali. Viongozi mbalimbali wamejitokeza, Wakenya wamejitokeza kuzungumzia swala hili ambalo linazidi kuwakumba Wakenya kutoka maeneo ambayo ni kame. Kando na hayo, siasa zimechacha kwa maana viongozi kutoka chama cha ODM wamemsuta naibu wa Rais William Ruto dhidi ya semi zake dhidi ya kiongozi ama kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Na mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa zilizopo kwenye Mwanga wa Ebru jioni ya leo, lakini ilivyo ada tupokee vidokezo. Wabunge wa ODM wamsuta naibu wa Rais William Ruto kwa semi zake dhidi ya kinara wao Raila Odinga, wakitishia kumng'atua mamlakani. Zaidi ya majumba 2000 yalengwa katika shughuli ya ubomozi inayotekelezwa na kampuni ya umeme ya KPLC. Na maafisa 10 wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS wakamatwa kufuatia madai ya mauaji katika kaunti ya Kilifi na Kirinyaga. Hujambo na karibu. Jina langu ni Busara Naaman na mtafsiri wa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Kitendawili cha ukame nchini kimekuwa kero kubwa kwa waathiriwa hasa kutoka maeneo kame kama vile Turkana na vile vile kwa Wakenya kwa ujumla. Kwa miongo mitatu janga la ukame na baa la njaa limekumba kaunti za Turkana, Baringo, Marsabit na baadhi ya maeneo yaliyopo katika bonde la Ufa. Ode Francis na taarifa kamili.
Mnamo tarehe 10 Februari, serikali ilitangaza hali ya dharura ya ukame katika kaunti 23 kati ya kaunti 47 zilizoathirika. Uchunguzi wa hivi karibuni wa lishe bora unabaini kuwa kaunti ya Turkana Kaskazini, Marsabit na Mandera zilikuwa na viwango vya juu zaidi vya asilimia 30 ya ukame. Ukame ukikithiri katika maeneo ya Baringo, watu walilazimika kutembea kilomita zaidi ili kusaka maji kaunti za Turkana, Marsabit, Samburu na Mandera, mifugo ikizidi kufa na utapia mlo ukiwa swala kuu. Kwa mujibu wa shirika la UNICEF, hali ya ukame nchini Kenya bado ni donda ndugu kwa miongo mitatu, huku viongozi wa serikali wakitumia hali hii kujipa umaarufu kisiasa. Mwaka 1975 ukame ulionekana kuathiri watu 16,000. Mwaka 1977 ukahangaisha watu 20,000. Mwaka wa 1980 watu zaidi ya 40,000 waliathiriwa na hali ya ukame, huku mwaka 1983 na 84 ikiwa zaidi ya watu 200,000 wakiwa katika hatari ya ukame. Mnamo 1991 na 1992 katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya, bonde la Ufa, mashariki na pwani, watu milioni 1.5 waliathirika na ukame. Ripoti zimebaini kuwa ukame ulioenea uliathiri watu milioni 1.4 mwaka 1995 na 1996 na mwaka 1999 na 2000. Baa la njaa likiathiri takriban watu milioni 4.4 mwaka 2004, watu milioni 3 walipungukiwa na chakula huku haja kubwa ya misaada kwa miezi 8 tangu Agosti 2004 hadi Machi 2005 kutokana na ukame uliokithiri. Ukame huu mwaka 2008 uliathiri watu milioni 1.4 na mwishoni mwa mwaka 2009 na mapema mwaka 2010 watu milioni 10 walikuwa katika hatari ya baa la njaa licha ya serikali kujizatiti kutoa onyo ya ukame nchini. Imekuwa ni mlima wa kukwea kuhakikisha kuwa Wakenya hawapatwi katika hali ya njia panda na ukame. Haya yanajiri huku maghala ya kibinafsi yakijipata kwa shida ya ufisadi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Na mtazamaji, bila shaka ni hali ya kusikitisha, kwanza ukiona picha na vilevile video zilizopo mtandaoni, ukiona jinsi Wakenya wanavyoteseka na baa la njaa katika maeneo hayo ya kaskazini mashariki mwa Kenya na vilevile maeneo ya pwani. Ni tumaini kwamba hatua madhubuti zitachukuliwa ili kuepusha maafa zaidi kutokana na ukame pamoja na baa la njaa. Na tukisonga mbele ni kwamba mtazamaji, mahindi ni mojawapo ya chakula kikuu nchini Kenya na ambacho kinategemewa pakubwa na Wakenya wengi, lakini hofu inazidi kuwakumba wakulima wa mahindi nchini, kwani wengi wao wamelazimika kuanza shughuli ya upanzi bila mbolea. Jambo hili kulingana na wataalam litaathiri pakubwa usalama wa chakula nchini.
Upungufu wa mbolea umeripotiwa na wakulima kote nchini, wakisema kwamba itabidi wapande mahindi yao bila kutegemea mbolea iliyotarajiwa kuwafikia kabla ya msimu wa upanzi. Wiki iliyopita serikali ilitoa shilingi bilioni 2 ya ununuzi wa mbolea kwa ajili ya msimu wa upanzi. Waziri Mkuu wa Kilimo Mwangi Kiunjuri alithibitisha hili na kusema kwamba watafanya mazungumzo na washikadau wa kilimo katika uamuzi wa njia ya ununuzi ili kuharakisha mchakato wa kuhakikisha kwamba wakulima wamepata mbolea kwa wakati ufaao. Wakulima hata hivyo wako katika hali ya wasiwasi baada ya Wizara ya Kilimo kushutumu jinsi ya ununuzi wa pembejeo itakayotumika katika upanzi. Wataalamu katika masuala ya usalama wa chakula nchini wameonya kuwepo kwa kiangazi kwa muda, kwani wakulima hawataweza kuendelea na upanzi iwapo mbolea haitawafikia kwa muda ufaao. Iwapo msimu wa upanzi tayari umejongea, Wizara ya Kilimo haijaamua jinsi mbolea itakavyonunuliwa, jambo linalowatia hofu wakulima kote nchini.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba maafisa 10 wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS wametiwa nguvuni kufuatia madai ya mauaji katika kaunti ya Kilifi na kaunti ya Kirinyaga. Maafisa 6 wanazuiliwa katika kituo cha polisi huko Malindi kwa madai ya kumuua mwanamume mmoja wa miaka 50, huku wengine 4 wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Gichugu huko Kirinyaga kwa madai ya kumuua mwanamume wa miaka 47 na kwa jeruhi watu wengine wawili wiki jana. Na mtazamaji, ni kwamba kulingana na afisa wa ujasusi katika kaunti ya Tana River Wycliffe Sifuna, maafisa hao walimpiga risasi mwenda zake alipokuwa akichunga mifugo na wanawe katika mbuga ya Tsavo na kutupa mwili wake kwenye sehemu yenye mamba, na walioutafuna mwili huo ili kuficha ushahidi wa watoto walipokuwa wakitazama. Na baadaye watoto hao walizuiliwa katika jela ya KWS huko Voi, na walipoachiliwa wakapiga ripoti kuhusu kifo cha baba yao. Nao maafisa 4 wa KWS wanaozuiliwa huko Kirinyaga waliwavamia watu watatu na mmoja akaaga. Wawili waliosalia wakafikishwa katika kituo cha polisi kwa kosa la kukata miti na baadaye wakafichua kuwa mwenzao aliuawa katika shambulizi hilo. Naam, na sasa tuangazie masuala ya siasa, na viongozi wa kisiasa katika chama cha ODM wamemsuta naibu wa rais William Ruto na wandani wake kwa kupiga siasa kila mara baada ya kuangazia maendeleo, hasa jinsi ya kutekeleza nguzo 4 za serikali ya Jubilee. Viongozi hao aidha wanasema Ruto na wandani wake wanahofia mchakato mkali wa kupigana na zogo la ufisadi, ambapo baadhi yao wanadaiwa kutajwa kwenye sakata mbalimbali na hivyo wanatumia kila njama kuyumbisha uchunguzi.
The only question I want to ask DCI, how many votes should a person get so that they become immune from prosecution?
Ni matamshi ya seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, matamshi ambayo yamezua tumbo joto hasa kwa viongozi katika chama cha ODM.
Kinoti was appointed by Uhuru and Ruto. So if there are any questions, they should be addressing those questions to themselves.
DCI mambo yake ni kupigana na wakora, kupigana na pickpockets, waizi na machokora wale wananyang'anya watu simu. Mambo ya economic crimes, that is way above your league, Bwana Kinoti.
At the time of appointing the DCI and the DPP, I believe that even though we did have a handshake, the decisions were made including everyone in government.
Hii wengine ni wakora ambao wanatumiwa na vibaraka kwa sababu ya vita ya 2022.
Tafadhali mpatie Kinoti kazi. Na mtatishia Kinoti kila siku, usiku na mchana, tio Kinoti, sijui wo. No.
Lazima watu wachunguzwe.
Ruto na wandani wake kwenye hafla moja kaunti ya Elgeyo Marakwet walimsuta kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kutumia kila nafasi kujaribu kusambaratisha chama cha Jubilee, kauli wanayokanusha wana ODM. Kulingana na ODM ni kuwa Ruto na wandani wake wanahofia zoezi la kupigana na donda sugu la ufisadi.
If criminals are in the forefront of defending a DCI, then that DCI has lost credibility to continue being in office.
Those who want to use corruption propaganda and falsehood to undermine and sabotage the construction of dams and intimidate public servants, we will not accept.
The war on corruption should not be trivialized into a tribal war. It is the war against all Kenyans.
Our people in the Rift are dying, and yet he has chosen to concentrate on the 2022 election.
Murkomen anasema kuwa idara ya upelelezi na mambo ya jinai inayoongozwa na George Kinoti imefeli kazi na saa kwa kufanya uchunguzi usio wa ukweli. Sasa Murkomen anamtaka Kinoti kumkamata Raila Odinga kwa kujiapisha kama rais wa wananchi.
Wewe una commit treason against the Republic of Kenya na bado unazunguka Kenya ukicheka cheka, unaambia watu, unajua nilikuwa nimejitangaza rais.
So what we are saying to people like Murkomen, that stage has already passed through the handshake. Let them not try and drag us back.
And we want to dare Murkomen that there is no one in this country who's going to arrest Raila Odinga.
Raila hawezi shikwa kama Raila aliapishwa, na kama ni mtu wa kumshika ni Uhuru Kenyatta, na walisalimiana walipiga handshake. Sasa huyu si Murkomen.
Licha ya kuwepo na maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, hatua iliyonuia kushusha makali ya kisiasa, joto la kisiasa limeendelea kupanda kila kukicha, hasa kati ya wandani wa naibu wa Rais William Ruto na wale wa upinzani Raila Odinga, kiini kikiwa zogo la ufisadi.
Deputy President yeye ni an eternal election winner. Raila Odinga yeye ni perennial election loser. Deputy President pesa yake yeye anaweka kwa kanisa. Raila Odinga pesa yake yeye anaweka kwa sport pesa. Sasa hakuna vile watakuwa the same.
Let them not dare ODM because we have wounds that have begun to heal, and if you want us to reopen that discussion, we are very ready to open that discussion.
Pia watu wengine wanajaribu kuleta a narrative ya kwamba kuna doubts. Hawa ni conmen wakiongozwa na Murathe, wakiongozwa na mwingine anaitwa Maina Kamanda.
Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingi ameonya wanasiasa kupiga siasa za kila mara na badala yake kuangazia utekelezaji wa nguzo nne kuu za serikali ya Jubilee. Hata hivyo, usemi wake umeambulia patupu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni JF Khaemba.
Tukiachana na hayo ni kwamba ubomozi wa majengo haramu kwenye ardhi iliyohifadhiwa kampuni ya umeme unatarajiwa kuingia wiki yake ya pili hapo kesho, huku majengo zaidi ya 2000 yakilengwa. Na meneja wa usalama wa nguvu za umeme Geoffrey Kigen anasema kwamba operesheni hiyo inayofahamika kama Ondokea Laini itaangazia nyumba zilizoko kwenye laini kuu ya kampuni ya umeme ya KPLC.
Takriban majengo haramu 700 yalibomolewa wiki iliyopita, huku majengo mengine haramu yaliyo katika maeneo ya Mihango, Mowlem na Dandora yakitarajiwa kubomolewa wiki hii. Inadaiwa tangazo lilitolewa Disemba mwaka jana. Majengo mengine yalitiwa alama, lakini bado baadhi ya watu hawajatilia maanani. Kampuni ya nguvu za umeme inasema kuwa maelfu ya majengo haramu ambayo yamejengwa juu ya njia iliyohifadhiwa KPLC almaarufu Wayleaves inanyosha kilomita 5300 nchi nzima. Kigen alisema laini za kampuni ya umeme zimenyakuliwa na maskwota ambao wamejenga miundo haramu chini ya nyaya za stima kuhatarisha uwezo wake wa kutoa umeme kwa wateja wake nchi nzima. Angalau majengo 10,000 yaliyojengwa kilomita 6 ndani ya laini za KPLC yameondolewa katika maeneo ya Imara Daima, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na Sinai. Maeneo mengine kwenye ramani ni pamoja na Umoja Phase 1, Inako, Tena, Embakasi, Baraka Estate, Tasia Estate, makazi duni ya Mathare. Zoezi la ubomoaji lilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwezi Machi na awamu ya kwanza kufanyika katika maeneo ya Embakasi kupitia makazi duni Mukuru hadi Enterprise Road. Kufikia sasa, majengo haramu 15,250 yamebomolewa mjini Nairobi. Mini Lubembe, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, Kenya imetia saini makubaliano na vyuo vikuu vya Ufaransa kupiga jeki utafiti, ufumbuzi pamoja na mafunzo ya kiufundi. Haya yanajiri baada ya mataifa haya mawili kuwa na misururu ya majadiliano kwa kipindi cha miezi 4 iliyopita.
Ushirikiano huu utajumuisha Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Kenyatta, Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Kenyatta, Chuo cha Katoliki cha Afrika Mashariki, kile chuo cha Marekani nchini na kile chuo cha Strathmore.
Kenya also appreciates that ensuring the employability of young people is a global challenge. We therefore are keen on forging strong partnerships, particularly in support of vocational and technical training at the secondary and higher education levels, which is at the top of our government's policy agenda.
Maafisa wa elimu wanadokeza kuwa utafiti na ufumbuzi ndio msingi bora wa maendeleo, na ushirikiano kama huu utapiga jeki utafiti wa elimu ili kuwafikia ajenda nne kuu.
We look forward to exploring practical avenues of concretizing partnerships in strengthening employability, professional and entrepreneurial skills, including through the support that we will give together to TVET institutions, bilateral cooperation with French equivalent institutions, and capacity building.
Kulingana na waziri wa elimu kutoka taifa la Ufaransa, Frederic Vidal, ushirikiano huu utawasaidia wanafunzi wa Kenya na wale wa Ufaransa kuongeza taaluma zao, hivyo kutoa mchango muhimu katika mataifa haya mawili.
Basic research by creating knowledge allow also our two countries to more develop innovation and to give to the students more skills and more competencies and to give to the society the full impact.
Hata hivyo, nchi hizi mbili zitazidi kushirikiana kwa pamoja kusaidia sekta ya elimu kupitia vyuo vikuu.
It is also very important to transform the knowledge in innovation and to support entrepreneurship for students and creation of SMEs and startups from all universities, from all students.
Miongoni mwa vyuo vikuu kutoka Ufaransa ambavyo vitajumuishwa katika mpango huu ni pamoja na chuo kikuu cha Agrinium, kile cha kibiashara cha Audencia pamoja na taasisi ya utafiti ya Ufaransa. Wiki jana, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliitembelea Kenya, huku mataifa haya mawili yakitia saini miradi ambayo itagharimu shilingi bilioni 340. Miradi hiyo ni kama vile ujenzi wa reli kutoka katikati mwa jiji la Nairobi hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Victor Muturi, Mwanga wa Ebru.
Na kwingineko, vijana kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato walijumuika katika maeneo mbalimbali ili kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Siku hiyo ambayo hufanyika kila wiki ya pili ya mwezi wa Machi huwapa fursa vijana kuwatembelea wasiojiweza katika jamii. Na katika mji wa Nakuru, vijana hao waliadhimisha siku hiyo kwa kuyatembelea magereza, makao ya watoto pamoja na hospitali.
Huwa tunakuwa na siku ya kutembeleana, tunatembelea watoto ambao ni mayatima, tunaenda prison na pia hospitalini tukitoa huduma mbalimbali, huduma kama ya kutoa damu, kutembelea wale ambao hawajafanikiwa katika maisha.
Maana hii kazi isipokuwa hivyo, tunasema miaka ijayo nani atakayekuwa na mzigo wa hawa watoto ambao huwa wametupwa na wazazi kwa njia moja au nyingine? Na nafikiri kupitia forum kama hii hawa vijana wanaweza kujua ya kwamba wamebahatika ya kwamba wao walizaliwa hawakutupwa.
Tumekuja na bidhaa tofauti tofauti, tissue papers, foodstuffs and maybe we say some clothings.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tuweze kujitoa katika mikutano kama hii ili kwamba tunapokutana joto tunaweza kuwa kutiana joto na kuweza kuwafikia wengi na ambao wako kule nje, kwani unapoona vijana wameungana pia nao wanataka kujiassociate na mahali kama pale.
Na tukijitosa viwanjani ni kwamba timu ya wanadada ya KCB ilianza kwa vishindo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ya voliboli kwa kuizaba DGSP ya Congo seti 3-0 ugani Al Ahly jijini Cairo huko Misri. Na nahodha Noel Murambi aliibuka bora akiwapa KCB alama 15 zilizosaidia pakubwa kuinyanyasa DGSP seti za alama 25-24, 25-12 na 25-17. KCB inayonolewa na kocha Japheth Munala iko katika kundi B na mechi ijayo watakabiliana na Sporting kutoka Misri kabla ya kufunga kazi dhidi ya Carthage kutoka Tunisia. Wawakilishi wengine wa Kenya katika kombe hilo ni Kenya Pipeline na wanamagereza Kenya Prisons.
Feels good to win the first match in the championship, and we are happy for that win, and we hope to win until we qualify for the quarterfinals. We had good services that were very difficult for the Congolese to receive, and we had good combination in attack and defense on backcourt that gave us an edge over the Congo team, and we hope to do the same.
Naam, tukiachana na volleyball tuangazie soka ya humu nchini na AFC Leopards, Western Stima na Kariobangi Sharks wote wamefuzu awamu ya timu 16 bora katika kombe la ngao ya FKF kwa kuvuna ushindi mnono dhidi ya Transfoc Uprising na Elim FC mtawalia. Na mtazamaji, ugani Bukhungu kwa Kakamega, Ingwe ilisakama vijana wa Transfoc mabao 4-0 kabla ya Kariobangi Sharks kuwarindima Elim FC mabao 5-0. Ugani Ruaraka hapa jijini Nairobi, vijana wa Uprising walikubali kichapo cha mabao 5-0 mikononi mwa Western Stima. Hata hivyo, ilikuwa pigo kwa vigogo wa KPL Ulinzi Stars na Sofapaka ambao walidondoka kupitia mikwaju ya matuta mikononi mwa SS Osad na Bungoma Superstars mtawalia.
Based on what we saw, the team played against Bandari. Yeah, we felt it was a good game, but it was an eye-opener. A team from division battling it out with the league leaders. Then we felt, yeah, we need to up our game when we get to the field, and exactly it happened the way we wanted.
Ni time mara yetu ya pili kwa Shield. Last time tulicheza hapa na Tusker still tuka lose 3-1. Hii time tumecheza na Western Stima tume lose 5-0. All in all tunataka tujue learning process. So tushajua weaknesses zetu, tunafaa tu improve speed sana, alafu pia ku keep ball na communication ikuwe top.
Na mtazamaji, ligi kuu ya soka ya kinadada iliingia katika awamu ya 4, warembo wa Soka Queens wakiwazaba Kayole Starlets mabao 7-0, mechi iliyoandaliwa ugani Kamtoyoyo.
Last season tulikuwa na problem kubwa sana, lakini this time round wasichana wamekubali at least mwito wa mazoezi. Ukiangalia ni wasichana wadogo wote ni kama first years. So wamekubali at least vile tuna train, tumekuja kwa game na imeonekana yenyewe. Ni marathon. Huwezi predict. Unajua saa zingine football is about 90 minutes. But ukiangalia focus ya watu hii, kuna possibility tunaweza cheza. But ni mapema hatuwezi predict, but focus yao si mbaya.
Tutarudi back na tuangalie nini tutafanya sana sana kwa defense, alafu we have a lot of injuries tuna kuiwakia na hatuperform vizuri hii season venye tumeanza, na nimekwambia some friendlies zikutujenga juu tuliget a lot of injuries kwa friendly tulicheza ndio tuanze ligi, but tuta come up, wachezaji wetu watarudi sawa, tutaweka team in order, vitu zitakuwa sawa.